Mkabili Mola wako, mwambie Mola wangu, nimekukosea sana na sina uwezo wa kuja kwako ukiwa umenikasirikia, naomba unisamehe, nimetubu makosa yangu, sirudii tena. Kama ahadi yako ni kweli, akiridhika Allah hurudii tena, anakusamehe yote ya nyuma, unaanza upya. Lakini kuna watu wanafanya makosa, wanayarudia rudia tena, nasaha hawakubali, hii kutubu pia hawataki, mpaka mauti yanawakuta. Sasa wewe mwenyewe ukenda hivyo vibaya, itakuwa hili ni chaguzi lako mwenyewe, umejichagulia huo ubaya. Lakini fursa zipo. Hawa waliotangaziwa bishara ni kwamba wametumia fursa, na wao walikuwa huko huko, lakini kwa sababu akili zao ziko salama, walipoaridhiwa imani wakajua thamani yake, wakaamini. Waliyemwamini akitoa orders, maagizo yake, wanakubali kutekeleza. Wakikatazwa mambo mazuri walioyazoea na wanayapenda, madam Mola wetu hataki, tunaacha. Hilo ndo linalotakiwa. Ukiliweza hilo, mbona mambo yako mazuri, unaenda mahala pema, na mizigo yote uliobeba huko nyuma ulikotokea unatuliwa, unasamehewa. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu, Mola wao hawa watu wema anawabashiria rehema kutoka kwake, kutoka kwa Allah. Waridwani, naona anawabashiria radhi zake, kawawia radhi, yuko radhi nao. Ulaika humul muttasif, ulaika humul mukhtasuna, hawa waumini watendaji ndio waliokhasisiwa. Sijui tutafsiri vipi Kiswahili. Almukhtasuna manake hawa ni makhsusi, wamechaguliwa. Bilfauzi alazim, kwamba waliokubali kujirekebisha wameteuliwa kuwa wana mafanikio makubwa. Mafanikio makubwa yapo kwa ajili yao. Walikuwa wakosefu kama wale, lakini hawa wasema tutafanya hivi mpaka lini? Wakajirekebisha. Hawa Allah kawapa ikhtisasi ya kuwa wao ni wenye mafanikio makubwa, fi jannati naim, kwenye pepo zenye neema. Walikosea, lakini alafu wanaenda peponi. Wa jannati lahum fiha naimun muqimun, wamebashiriwa pepo ambayo kumewekwa huko peponi kwa ajili yao neema za kudumu. Wa jannatin, yani yubashiruhum rabbuhum jannatin, Mola wao anawabashiria pepo, wataingia peponi. Lahum fiha, wameandaliwa watu hawa huko peponi, naimun muqimun, neema za kudumu. Zimezungumzwa kwenye Qur'ani kwenye sura mbalimbali, neema za peponi, majumba mazuri ya kuishi, mashamba makubwa yenye miti ya matunda, wake wazuri hujapata kuwaona, fanicha kwenye hayo majumba yako. Halafu kule huko huru, si kwa hala kwa ibada wala kufanya kazi. Akhera hamna kufanya kazi, kule ni kutumia tu. Neema hizo ni za kudumu. Uambiwi shika jembe upalilie mashamba yako, uambiwi muda mrefu sasa paka angalau rangi nyumba yako. Hivi vitu kule wala havina nafasi, hufanyi kitu, hamna kazi. Kazi unafanya hapa, ukisikia adhana Allahu Akbar, acha kila kitu, sema Mungu ndo mkubwa zaidi kuliko hii kazi, kuliko ofisi, kuliko shamba, kuliko asali, kuliko hivi. Itikia wito. Hiyo ndo kazi ambayo malipo yake ndo unaenda kupata hiyo neema ya kudumu ambayo haina gharama wala hutumiki. Kutumika ndo hapa. Acha kila kitu umwabudu Allah kwa ikhlasi kabisa, aridhike mja wangu anachokifanya kweli ananifanyia mie. Hicho ndo Allah anachokipenda na anakipa thamani ya hali ya juu. Utakuja kufurahi siku ukilipwa. Sio unafanya kwa mazoea tu, fanya kwa ikhlasi kabisa, ukusudie hasa nafanya amali yangu hii kwa ajili ya Allah, na Allah kuna siku amali hizi atazikagua. Kwa hiyo amali yako usiharibu, siku ikikaguliwa iwe ya kiwango.
Hiyo ndo yako mwenyewe, ndo mtaji wako. Kwa hiyo muda wa kuishi hapa mchache, lakini huu ndo muda wa kufanya kazi. Kazi unazozifanya hapa, amali unazozifanya hapa, zikija kukaguliwa, zikapigwa thamani, ukalipwa, ndo zinakufanya ukaishi maisha ya raha huko unakokwenda. Sasa ukiziharibu ndo unajiharibia mwenyewe, humkomoi mtu. Dini iwe ndo chaguo lako la kwanza, halafu uwe uko vizuri katika kuyatendea kazi yale maagizo ya dini. Yani yubashiruhumul maula, anawabashiria watu hawa Mola wetu mlezi, birahmatin azima, waja hawa wema wanabashiriwa rehema kubwa. Allah atawarehemu kwa rehema zake kubwa. Waridwanin kabirin, halafu Allah anawabashiria kawawia radhi sana, watapata radhi za Allah. Min rabbin azim. Hii rehema na radhi inatokana na Bwana mkuu Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe ndo anabashiri hivyo vitu. Baada ya rehema na radhi za Allah, anabashiri pia Allah wa jannati lahum, anawabashiria pepo ipo kwa ajili yao wale waumini waliofanya hijra wakapigana jihadi kuisimamia dini, dini iweko kwenye maisha ya watu, watapata jannati naim. Wa jannati lahum, anawabashiria pepo ipo kwa ajili ya watu hao. Fiha, kwenye hiyo pepo, naimun muqimun, kuna neema za kudumu hazina mwisho. Maisha ya huko hayana mwisho, hamna kufa tena wala huzeeki, siku zote kijana mzuri tu, na unaishi kwa raha kwenye maisha ya neema. Wa jannatin aliyatin, Allah anawabashiria waumini watendaji watapata pepo tukufu. Kutufu hadania, mazao ya miti ya peponi yanapatikana chini chini. Kuna haja ya kupanda mchungwa wala mnazi wala chochote huko, vitu vyote ni simple simple. Lahum fi tilka aljannati naimun daimun, watapata watu hawa wema kwenye hizo pepo neema zisizokuwa na mwisho, ni za kudumu. La zawala lahu, hazitowaondokea kamwe. Miti ya peponi inazaa siku zote, huambiwi msimu huu machungwa bado. Siku zote miti siku zote imezaa, chochote unachokihitaji wakati wowote kipo. La yazulu la zawala lahu, neema za peponi haziondoki, zipo constantly permanent. Mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun, mfano wa hiyo pepo ambayo wameahidiwa wacha Mungu. Ukuluha daimun, vyakula vyake viko siku zote, daima vyakula vimo mashambani. Wadhilluha, na kivuli peponi kiko siku zote, saa zote. Hakuna wakati utaona jua kali lainda mpaka uvue nguo ujipepee. La yarauna fiha shamsan wala zamharira. Watu wakishaingia peponi hawatakuja na kipindi wakaona jua kali linatishia amani, wala hakuna vipindi vya baridi tena, lazima watafute mablanketi, watafute heaters na hivi. Hali yake ya hewa imekadiriwa moderate saa zote za mwaka. Tilka uqba alladhina taqaw, hiyo ndiyo nyumba ya kufikia watu waliomcha Mungu, walioishi duniani kwa kufuata taratibu zake. Wa uqba alkafirina an-nar, lakini nyumba watakayofikia makafiri ni motoni. Motoni maisha yote yasiyokuwa na mwisho. Sasa mtu ajichagulie mwenyewe. Khalidina fiha abada, hawa wa peponi wakishaingia huko watakaa humo peponi milele, kwenye raha zao ambazo hazitoweki. Na wa motoni vile vile hali kadhalika, wakishaingia huko motoni watakuwa huko khalidina fiha abada.
Khalidina fiha abada, hawa watu wema hawa wakishaamuliwa kuwa wamefaulu mitihani yao, makithina fil janna, fil jinani, watakaa humo kwenye pepo, ila ma la nihaya, kwenye muda ambao hauna kikomo, huhesabiwi siku wala miaka kama mfungwa. Mfungwa mwingine anaambiwa una makosa matatu, yote yamekutia hatiani, kila kosa miaka 60, kwa hiyo utakaa miaka 180 jela. Wakati huo anahukumiwa mtu ana miaka 60 pengine, hayo 180 anaipata wapi? Basi ndo keshaandikiwa namba tu, pengine akae miaka yake miwili, miezi 6, mauti yanamkuta kafa.